Nikiwa na vitu vyangu napenda kuja maguruwe kwa sababu kuna wale watoto wanakaga wanajiatia huruma kule.
Kingu, mimi ni wa yako daga, ukinisaliti wewe ukweli.
Sasa ngoja niwachukue wakuku leo waje hapa niwape mashamshi.
Wewe wapi aje waje?
Ngoja waje.
Sasa bosi bosi keshaanza kulewa unafukuza.
Kidogo kidogo. Ukinisaliti
Nyinyi hapo mmekuwa walinzi.
kwa mfano kama
Mmekuwa walinzi hapo. Mnalinda mabenchi eh?
Nienda kula paradise.
Sasa hapo mnafanya nini?
Nani?
Vinywaji kwenye meza hamna.
Mama mkuu
Mama kumbe.
Ndio maana mboni yenu kimya.
Nataka hao wengine wapo wote moja moja.
Kweli.
Twende pale.
Nimeona kama wiki tangu
Twende pale.
waipeleke kule no.
Hebu njoo kuku nieleka niwape vitu pale.
Kuku wewe, kuku boss Kingu wapi? Twende. Kuku wewe.
Mama kumbe.
Unajua mimi kitu anachonifurahisha eh? Umeona? Yaani Daga na Kingu ni marafiki wakubwa, kina hawajawahi gombana hata.
Hebu
Za asubuhi jamani.
Ah, salama.
Safi eh?
Mama Kibiru. Kuna kuku wawili hapa walikuwa wanatia huruma kule. Nataka mashamshamu yawe kwao.
Kingu ana hela tena bwana. Lakini mimi leo nitamuuliza. Siwezi kutoka bila kumuuliza.
Nini?
Mheshimiwa Boss Kingu. Lete vyombo. Agiza vyombo.
Nataka kila mtu leo ajielewe.
Sawa, lete vyombo.
Aibu imekupata.
Usimwite yule mlevi. Wewe ndo Kingu wengine kazi.
Na kama mlevi sikalewa yeye.
Wewe mimi sio mlevi.
Unamuona huyu?
Kingu wewe.
Mama Kibiru unamuona huyu?
Juu.
Nataka leo wote wakiondoka wawe kama huyu.
Huyo.
Wao wanaimba, huyu ana kipaji cha kuimba la
Mimi Boss Kingu.
Mimi.
Wewe, hapa hamna mtu mwenye heshima kama Kingu. Kingu ndo kila kitu.
Huyo.
Bosi huku. Mzee unataka nini huku? Bosi. Joto, joto.
Nataka tupige vyombo. Nataka tupige vyombo wajue kwamba maguruwe Kingu wakiwepo hakuna kitu kifanyika.
Ndio maana Kingu yupo hapa kwa ajili ya wewe. Wewe ndio unapewa heshima yote hapa. Umeona? Katika hapa sehemu ya maguruwe.
Ah, ni mdodo dada wale ni mdodo.
Ndio maana tunakupenda sana.
Ni mdodo mama wale ni mdodo. Wagoshi mnanao, wabwanga mnanao. Mashamsham, mashamsham, mashamsham.
Kunywana Kingu.
Mashamsham, mashamsham, mashamsham.
Kunywana Kingu.
Kumbusha mbali sana, mtoto yani anang'aa. Nyota inawaka.
Katoka wapi?
Malkia, unajua nilikuwa nimekaa hapa nao jamaa. Sasa nikawa naangalia, mbona naona kama kuna kitu kile kitu kimepungua hapa kinakosekana. Hakipo kabisa. Sasa nilipokuona ndio nikajua kwamba wewe ndio ulikuwa unakosekana. Mama Kibiru, nataka uje hapa, Malkia amekuja. Nataka mashamshamu hapa.
Lete vyombo.
Mashamsham, mashamsham, mashamsham.
Wana Kingu.
Mashamsham, mashamsham.
Kunywana Kingu.
Wana Kingu.
Malkia, nataka tupige mambo tulielewe.
Lakini nimemtamani.
Kingu juu.
Kanibonyeza.
Huyu mtoto mimi nakwambia Kingu, kwa mfano akikaa mimi na wewe tuwe tunaye pamoja, huyu mtoto atakuwa na maisha mazuri.
Haya.
Sasa mmenisikia?
Tamhudumia.
Ndio.
Kwa hiyo aliyofikia Malkia, mimi naona si busara yeye kuendelea kuwa hapa. Nampeleka, ila ninyi mtaendelea kupiga vyombo hapa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Wewe nenda, wewe nenda.
Kingu.
Mama Kibiru, nataka mashamshamu yangu yaendelee hapa.
Alafu kesho nisikie wote hao wametembea kwa magoti.
Ah, wewe hakuna.
Huyu nataka umpe vitatu.
Sawa, nitampa.
Sina jana baba, nenda
Mashamsham.
Bye bye.
Bye.
Mashamsham.
Boy,
Mashamsham.
kunywa
Mashamsham.
Ngoma ya Kingu.
kunywa na kiku.
Bye.
Yeah. Wanaenda.
Wewe,
Wanaenda.
kiku.
Wanaenda.
Kwema lakini.
Kama umekuja shoga yangu.
Kuna uzuri. Lakini tena habari sio nzuri. Kuna nini tena?
Sasa afadhali hata umekuja. Mtoto wangu ana siku ya tatu sasa. Anaharisha, anatapika. Hivi unavyoniona nimetoka kumchemshia hii dawa. Lakini ndo unaona hali inazidi kabisa.
Mama Kidawa. Bado unaamini hizi dawa zipo? Hizi dawa ni za Kiswahili. Kwa nini unamtumia hizi mtoto? Unajua na tatizo gani mpaka uchukue hizi dawa umpe? Angalia kijiji chetu kilivyokuwa kimeendelea. Eh? Bado ukionekana unatumia hizi dawa za Kiswahili utaonekana bado rafiki yangu. Eh? Ninachokuomba mchukue mtoto twende hospitali akapime ili ajue kuna tatizo gani. Shogangu, sio swala la kukaa. La msingi tumchukue mtoto tumpeleke kliniki ili apate kwenda kutibiwa. Hivi rafiki yangu, mbona mtoto wako ni mzuri hivi unaanza kumpa mambo ya mitishamba?
Nyie nyote nyie. Hebu mkeni. Wewe nyanyuka.
Twende bwana, hao watoto waache.
Pelekeni dawa ndani, mfunge mlango, mtanikuta kule sawa?
Shogangu, cheko na watu.
Mimi hapa nikiwa kwenye kijiji hiki nikikuona wewe Katrina mtoto wa Kitanga, basi mimi Fahadi moyo wangu unakuwepo mwema mwema. Nakupenda. Mimi katika kijiji hiki nilikuwa na msichana mrembo wewe Katrina, basi mimi moyo wangu unakupa mwema mwema burudani kabisa. Sina mwingine zaidi yako, yaani nakupenda mpaka sijui hata nisemeje.
Mimi ndio maana napenda wavulana wote wa kijijini. Mna nguvu nyinyi, mnatoa wapi nguvu?
Strong man.
Mna nguvu nyie.
Strong. Strong.
Wale wenzako watatu niliondoka nao wameshindwa.
Wacha watoto wadogo hawezi kukosa na nguvu.
Mimi ndio gari la mtaa, hatuchagui.
Oh, Kingu. Wewe Kingu. Karibu.
Hivi mbona wanafiki sana? Nyie wakunikaribisha mimi hapa. Mimi nikitaka kuomba mashamsham nyinyi napita huko kwenye vibanda vyenu kule mnakojificha. Nawaambia mje hapa niwape mashamsham. Nyie wakunikaribisha mimi hapa. Yaani nyinyi mnajifanya mnanikaribisha kwa sababu nimefika hapa.
Anza story.
Mimi nyinyi nawaitaka huko kwenye vibanda vyenu nawaambia twendeni mkapate mashamshamu ya Kingu. Yaani nikuleta mimi mmeona shida, yaani mmeona shida.
Kingu, kwa sababu ushaanza stori zako.
Nimwambie ukweli.
Ushaanza. Hebu inuka tu. Huo mkono wako pitishia huko.
Wewe Malkia wewe sio kufanya hivi.
Kingu, tutaongea baadaye. Unaona tushaanza utaona kikao cha jioni.
Mimi naongea Malkia, mimi naongea sana.
Wewe Kingu unaongea sana.
Mimi nisikie, mimi si mwanamke. Unakaa unakunywa peke yako. Wewe unakunywa peke yako. Na mko mnakula vyenu, mnaona vitamu, mnakula peke yenu. Wanakunywa peke yao. Nyie basi nyie mnakula peke yenu.
Nimeshakufa mimi.
Haujafa Makidawa.
Mtoto wangu mimi nani atawalea mimi Makebedu?
Basi haujafa rafiki yangu. Kuna mwanamke ametoka Dar es Salaam, ndio huyo anaangamiza wanaume wote pale kilabuni. Na hisi ndio huyo mwenye ukimwi, manake kila mtu yani anatembea familia yake, yani familia wote, familia moja anaweza kutembea na watu wote, yani ndio huyo mwenye matatizo.
Kashatua maskini mimi na wanangu.
Usilie.
Basi watoto wangu mmetaishi vipi? Tangu asubuhi mtoto wangu sijakoroga hata uji.
Ni bora ulivyolijua hili, ulivyoenda hospitali utapata tiba. Na msingi kutumia ushauri wa daktari. Usiupuuze rafiki yangu, usiupuuze. Ngoja nikuache, nakuache, ni kazi sawa. Ngoja nikuache, vumilia. Umesikia?
Usikose kuja kuniangalia rafiki yangu.
Usijali, nitakuja.
Mke wangu, huyu ndio yule mwanamke. Huyu mwanamke mbaya sana mke wangu. Mimi sijui alifikiria nini kunipa hayo madudu yake.
Hivyo mwanamke, ni kitu gani ambacho umekipata baada ya kumfanyia mume wangu yote aliyomfanyia?
Tena alipokuwa mbaya mke wangu huyu mwanamke kaja kama alivyotoka kwa mama yake huyu. Hata moja haya. Sasa mimi ningefanyaje? Mimi nikaona sura yako maua wangu kwenye uso wake, nikafanya.
Ukafanya nini? Mwanamke, umetumia udhaifu wa mume wangu wa kunywa pombe na kwenda kufanya naye mapenzi. Ona sasa, umeniulia kichaka changu, umeniua mimi na mume wangu. Unafikiria watoto wetu wataishije? Wataishije?
Jamani, naombeni mnisamehe. Mimi mwenyewe hapa mnaponiona ni mwaka wa 4 huu. Nimeathirika. Lakini natumia vidonge ndio vinanifanya napendeza. Yote nyie na nishauri. Kuwa na ukimwi sio kufa. Kuwa na ukimwi sio kwamba ndio umepoteza maisha. Hapana.
Umeona uje kutuhamasisha baada ya kufanyia upumbavu wako uliofanya. Mimi nilikosa kuishi kwa matumaini mimi.
Huyu unayemuona, huyu ndo mke wangu, huyu ndo mama wa watoto wangu hawa watatu. Yeye ndo mimi, mimi ndo yeye. Sasa watoto wetu watabakia nani sisi tukiondoka? Nataka wangapi watoto wetu?
Nani atakayewatafutia wewe chakula? Yaani kabisa ukaona uje mfanya Maua wangu wasinisikilize tena. Mimi sio mwaminifu tena kwake, nisiwe na amani na upendo ambao tulikuwa tunautengeneza siku yote kwenye familia yetu kabisa. Asisikilize tena, asitumie vidonge vya nini? Sisi kuishi kwa vidonge.
Naomba niwashauri, mtumie vidonge, mwache anasa, mwache kunywa pombe, naweza kuishi vizuri. Laiti ingekuwa sio pombe, usingeweza kufanya kitu ambacho umefanya, na wala mwenyewe pia nisingeweza kufanya kitu kama hicho, lakini pombe ndio imetufanya wote tujue.
Mke kule. Mke wangu, nimekosea sana mke wangu,
Mimi sio kuishi kwa matumaini. Sio.
nisamehe mke wangu. Mke wangu, mimi ndo nilikosea, mimi ndo nasababisha yote tokea haya mke wangu.
Mimi nilikosa kuishi kwa matumaini mimi. Umekosea sana binti.
Nisamehe mke wangu. Maua, Maua, mimi mke wangu, najua unajua sikuwahi kuota mimi na wewe tuishi katika hali ambayo tutaishi kuanzia leo. Mimi nitakuwa wako sasa hivi, sifanya chochote kibaya mke wangu, ila nisamehe mke wangu.
Inaniuma sana.
Uwe mwanamke, uwe utaanza kuwaka moto uko kaburini tu wewe.
Asante sana binti.
Jamani, wanakijiji wenzetu, tunawashukuru sana kwa kuweza kutukimbilia na kuweza kumaliza msiba huu. Kweli mzee wetu tulimpenda, lakini Mwenyezi Mungu alimpenda zaidi. Kwa hiyo hatuna cha kuwalipa zaidi ya kuwashukuru, tunasema asanteni sana.
Tunashukuru sana sana sana, tunashukuru.
Kwa hiyo hatuna cha kuwalipa zaidi ya
Kule oi kule vego nafavyo sio hapa. Niyo mnakaa mnasema sadaka sadaka nani kap so vego nafavyo msisema sadaka sadaka nani kap watu wanafanya zao vego.